Okay, ninachoenda kukwambia kama hujaangalia kipande cha kwanza, nenda kaangalia I-G-S Studio pale unaenda kupata kipande cha kwanza, lakini tunaendelea pale pale tulipoishia. Tuliishia bana Young ndo amechukua ubingwa. Young je ni nani? Young ni kijana ambaye amekulia katika kucheza magame kila siku akiwa nyumbani, lakini alikuwa ndo mtu ambaye anapenda sana aje kuwa mchezaji wa ukweli wa magame. Lakini alikuwa na baba yake ambaye alikuwa haamini kipaji kabisa cha mwanaye. Akimwona akiwa anacheza magame akiwa nyumbani, alikuwa anaona kama anapoteza muda. Alijaribu kumtafutia kazi mbalimbali, lakini yani hakuzipenda kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapenda magame sana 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 sana. Basi huyo ndo alichukua namba 1 katika wanafunzi wote ambao alikuwepo nao pale. Basi pale bana Jack na Dan Mall wakaamua mchukue na kumwambia aende akatafute FIA lesson ambayo alikuwa anaenda kupiga Europe Series ambayo ilikuwa ina raundi zaidi ya sita, ilikuwa na raundi zaidi ya 5, yani sita. Yani unaenda unacheza hizo raundi zote sita, inabidi upatikane katika raundi moja uwe namba 4. Hiyo round waga inawachukua wale ma professional drivers ya kutoka maeneo mbalimbali, na magari tofauti tofauti. Kwa hiyo yeye ilibidi abebe brand ya Nissan kwenda kutafuta lesson. Basi akajibeba na kisha wakaenda huko. Basi mechi ya kwanza walienda kucheza maeneo yanaitwa Vienna. Kwamba mnapofahamu sehemu inaitwa Vienna. Alijaribu kucheza lakini akawa nafasi namba 27 au ndo akawa mtu wa mwisho kabisa. Baada ya hapo akatoka kaenda Ujerumani, sehemu moja inaitwa Hockenheim. Alijaribu kucheza na kwenyewe lakini akawa namba 23. Lakini baada ya hapo akafika sehemu moja kunaitwa Italy, kunaitwa Trentino, alikuwa namba 8. Baada ya hapo akafika Barcelona, Spain. Baada ya kufika huko alijaribu kucheza lakini gari lake likapata na shida, likapata kama ajali. Kwa ikawa ni DNF, yani ikiwa na maana did not finish, kumaliza mchezo. Lakini ya mwisho akaenda akafanya Dubai. Walivyoenda huko alipambana na kisha akawa namba 4, na then akapewa leseni akaenda Tokyo, Japan. Akaenda kukutana na mtu aliyetengeneza game, akaenda kukutana pia na manager wa Nissan na kisha wakamwandikia leseni na akawa the new driver wa Nissan, akaingiza Nissan katika mashindano ya award, yani dunia nzima, yani tuseme tu. Baada ya hapo bana alifurahia sana ushindi wake bana Yan, and then baada ya kufurahia aliwapigia wazazi wake akawaambia, kwa sababu walikuwa hawamwamini kama hivyo kama baba yake ya sasa, akampigia akamwambia kwamba amepata ushindi, na baada ya hapo akaondoka. Walivyoondoka wakaenda Germany, sehemu moja inaitwa Nürburgring. Walivyofika huko bana Young katika kupambana katika racing bana alipata ajali moja kubwa sana, kubwa sana ambayo iliua watu wawili. Ilivyoua watu wawili, bana Young alikaa hospitali ndani ya siku kama ngapi hivi. And then ile timu ambayo ilikuwa ikubali timu ya Nissan, tunaongea Lamborghini ambayo ilikuwa ni timu Kappa, wakaenda kwa wanasheria na kusema kwamba haitowezekana bana Nissan ikaingia kwenye mchezo wa dunia kwa sababu wamesababisha ajali na wameua watu wawili. Lakini bana sheria ilipofuatilia ikajua kwamba matatizo yalikuwa sio ya yule dogo, but kwa sababu wale watu wengi waliokufa walikuwa ni watu ambao hawajalipia na wamekaa nje kabisa ya uwanja. Baada ya hapo bana Yan akawa ni muoga kabisa kuendesha hata gari, lakini bana Jack yule mechanic akamwambia hata yeye alishaikuwa moja kati ya madrivers kipindi cha nyuma hicho, lakini aliacha udriver kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vijaeleweka, vitu ambavyo vilimkatisha tamaa kisa akaacha. Lakini hakupenda pia bana Young aende kuacha kisa vitu vya ajabu. Then akamwambiaje? Akampa moyo na kumwambia aingie uwanjani. Basi bana Young akakubali na kisha baada ya hapo akaenda kupata dili kutoka kwa bana Dan Mall. Bana Dan Mall akawaambiaje? Akawaambia kuna mechi ambayo ni ya dunia nzima inafahamika kama Le Mans. Hiyo Le Mans najua watu wengi wameifahamu, na ningependa kuwatambulisha kwamba Le Mans ilikuwa ndo inaitwa lesi kubwa duniani, dunia nzima. Hiyo lesi unacheza masaa 24, yani masaa 24 haina kupumzika. Yani ni kutoka kama umeanzia saa 6 leo mpaka kesho tena saa 6, umeona? Sasa bana hiyo lesson inahitaji watu watatu. Bana Dan Mall akasema kwamba kutokana na hawa walicheza before Basi atawachukua wale marafiki zake na bana Young ambao alicheza nao ambaye alikuwa namba 2 namba 3, basi wakamchukua bana mmoja anaitwa Matt na mwingine anaitwa Antonio. Basi hiyo Le Mans inafanyika sehemu moja inaitwa Ufaransa. Ehe, basi wakaenda huko Ufaransa, walivyoenda wakapambania kombe na bana Young na kundi lake wakaongoza, wakaishinda Lamborghini for first time mwaka 1998, na ndo akaitambulisha kampuni ya Nissan kuwa the biggest than Lamborghini kipindi hicho. Ilikuwa ni furaha kubwa sana bana Jackie, bana Dani, wazazi wake Ann na watu mbalimbali na timu nzima walifurahi na kuenjoy sana. Lakini tunachosema siku zote usikate tamaa katika maisha, hujui kesho yako ikoje. Nasemaje? Tuonane katika series inayofuata. Mimi ni Young D.